TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Tumuombe Mungu kwa roho na kweli, ili atuepushe na hili balaa. Dunia
Dunia nzima imejaa magonjwa, matishio kubwa ni gonjwa la ukimwi.
imejaa tishio, ni Tumuombe
Muombe Mungu kwa roho na kweli, ili atuepushe na hili balaa.
kwa roho atuepushe.
Na ni mhubiri pia. Kwa hiyo kama tulivyojitambulisha kwamba tumekuja kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tupo live kwenye TV channel inaitwa TV RDK 14. Bwana Yesu asifiwe. TV RDK 14. Kwa hiyo kama una simu kubwa kubwa ukitoka ibadani unaweza ukaingia huko ukaona ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia na radio naitwa Radio RDK 14 pia mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nitaomba kwa ajili ya neno. Ombe. Bwana Yesu Kristo mfalme, katika wakati huu tunaenda kujifunza maneno yako Yesu Kristo. Ninakusihi Roho Mtakatifu katufundishe sawasawa na mapenzi yako, katika damu yako ikafunike mahali hapa na nguvu zako na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na kichwa cha somo kinasema maombi unayoomba sasa ndiyo yenye nafasi ya kutengeneza na kuamua maisha ya msimu ujao yawe vipi. Maombi yako unayoomba sasa ndiyo yenye nafasi ya kutengeneza na kuamua maisha yako ya msimu ujao yawe vipi. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena. Maombi unayoomba sasa ndiyo yenye nafasi ya kutengeneza na kuamua maisha yako ya msimu ujao yawe vipi. Bwana Yesu asifiwe. Bila maombi maisha yako ya msimu ujao hautakuwa na uamuzi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bila maombi maisha yako ya msimu unaokuja hautokuwa na maamuzi nayo. Watakuamulia wengine. Lakini ukiwa na maombi ndani yako, ukiwa na maombi ya kutosha, basi ndio uwezo wa wewe kuamua msimu wako uwe vipi. Haijalishi upo safari hii kwenye msimu ulio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi upo kwenye msimu ulio mzuri, lakini usipoomba kwenye huo msimu uliopo, uwe na uhakika hauwezi ukaamua msimu ujao uwe vipi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumzia msimu, ninazungumza kwa habari ya kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kipindi cha sasa usipoomba, manake kipindi kijacho hauwezi ukapata kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Tukisoma kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 29. Marko sura ya 9 mstari wa 29. Biblia inasema, akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akawaambia, namna hii haiwezi ikatoka kwa namna yoyote isipokuwa kwa kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo shida ulio nayo haiwezi ikatoka kwa namna yoyote. Tatizo ulilo nalo haliwezi likatoka kwa namna yoyote isipokuwa kwa kuomba.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mstari ambao unatupa msingi tuelewe kwamba ni jinsi gani maombi yetu tunayoyaomba sasa hivi yalivyo na muhimu.
Amen.
Ni jinsi gani maombi tunayoyaomba sasa yalivyo na umuhimu kwa baadaye.
Amina.
Na si tu kwa baadaye, hata kwa sasa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa. Kwa sababu kila kitu anazungumza kwamba namna hii haitoki isipokuwa kwa maombi.
Amina.
Kwa hiyo kila kitu kina uwezo wa kutatuliwa kwenye maombi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu kina uwezo wa kufunguliwa kwenye maombi.
Amina.
Kwa hiyo ukiwa na maombi uwe na uhakika Mungu anafanya kazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa sawa na Marko anavyotuzungumzisha. Na kitu cha kuzingatia, anasema kadri ya nguvu itokayo ndani yako ya maombi ndiyo inampa Mungu uwezo au msukumo mkubwa wa kukufanyia zaidi au wa kukupa zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kadri ya nguvu itokayo ndani yako. Ikiwa ndogo, manake msukumo wa Mungu kufanya kwako utakuwa mdogo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kubwa, manake Mungu atakufanyia zaidi.
Amina.
Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia kwamba katika maombi unayoomba, kadri ya nguvu utakayoitoa ndio kadri ya kupokea kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiomba kwa uvivu, uwe na uhakika unajibania mwenyewe usipokee zaidi.
Ndiyo.
Ukiomba kwa kujituma, uwe na uhakika unapokea zaidi.
Ndiyo.
Kwa sababu Biblia kitabu cha Waefeso, tufungue kitabu cha Waefeso sura ya 3, Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso 3:20. Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anamalizia anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amina.
Kwa hiyo kama kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu ni ndogo, uwe na uhakika tutapokea kidogo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu ikiwa kubwa, uwe na uhakika tutapata zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kitu msingi ambacho tunasisitizwa mahali hapa ni kuzidisha bidii kwenye maombi,
Amen.
Amina.
ni kutochoka kwenye maombi, kwa sababu kanuni yake Mungu ni sisi tuombe, yeye afanye kitu.
Amina. Amina.
Tusipoomba hawezi akafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Roho Mtakatifu akanipa kwamba ni kitu cha kuzingatia, kwamba kadri ya nguvu utakayotoa ndio kadri ya nguvu utakayopokea.
Amen. Amina. Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadri ya vile utakavyojituma sana ndio kadri ya vile utakavyopata sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanachoka kwenye maombi.
Amen.
Sasa maombi ukichoka, manake umechoka kupata kile unachohitaji.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikupe mfano. Nikupe mfano wa mtoto na mzazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtoto na mzazi anasoma shule, jamaa yangu pale anasoma shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ili apate madaftari ni lazima aende kwa mzazi.
Ndiyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mzazi, nahitaji daftari limeisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mzazi akisema subiri nitakupa, asipoendelea kumkumbusha, uwe na uhakika hawezi akapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jukumu lake kumkumbusha mzazi ili mzazi akumbuke kile anachohitaji.
Amina.
Na hiyo kanuni ndio hiyo hiyo ipo kwa Mungu. Kwa sababu Mwanzo 1:26 anasema tumefanywa kwa mfano wake.
Amina.
Kwa hiyo chochote tutakachokifanya uwe na uhakika ni kwa mfano wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto asipokumbusha kwa mzazi wake hawezi akapokea kitu.
Amina.
Kwa hiyo na sisi tusipokuwa na kadri kubwa ya kutoa kwenye maombi, uwe na uhakika hatuwezi tukapokea zaidi.
Amina.
Hatuwezi tukapokea zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na mahitaji mbalimbali, ulikuwa na shida mbalimbali, unatamani Mungu akutendee, unatamani Mungu akutoe kwenye hicho kipindi kigumu ulicho nacho. Ni lazima ukazane kwenye maombi.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na maombi ya kutosha, kwa sababu hatuwezi tukamshinda shetani kirahisi, hatuwezi tukamuangusha shetani kirahisi.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili tumuangushe shetani ni lazima tuwe na nguvu kubwa ya kumpinga.
Amina.
Watu wanajiuliza sasa, Mungu kwamba hawezi akafanya, ni lazima sisi tuombe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni ya Mungu aliyoiweka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na Tanzania tumeweka kanuni kwamba ukiua unaenda jela.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ameweka kanuni kwamba ili uombe, ili upate ni lazima uombe. Kwenye Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa.
Amina.
Hauwezi ukapewa bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja tusome kitabu cha Luka. Luka Takatifu sura ya 11, tuangalie mfano kwenye kitabu cha Luka. Tumezungumza kwamba kadri ya nguvu inayotoka ndiyo kadri ya kupokea kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Luka 11 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kitabu cha Luka 5 mpaka wa 8. Biblia inasema, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema, na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe mlangoni, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Mstari wa 8 anasema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoke ampe vile asivyoacha. Nitarudia mstari wa 8 anasema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampe vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema vile asivyoacha kuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo huyu mtu tunatazamishwa alienda kuomba, yeye aliishiwa chakula na ametembelewa usiku na rafiki yake, akaenda kwa rafiki yake mwingine kuomba chakula. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaenda kuomba mkate. Bwana asifiwe. Yule rafiki yake mwingine anamwambia usinitaabishe kwa sababu tumeshalala. Kwa jibu hilo ungekuwa ni wewe ungeshakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ungemchukia yule mtu wa ndani anayesema usinitaabishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona huyu mtu hakukata tamaa wala hakuchoka kuendelea kumsumbua. Biblia inasema hakumpa kwa sababu ni rafiki yake, ila alimpa kwa sababu hakuacha kumsumbua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunarudi kwenye pointi yetu pale ya kuzingatia kwamba kadri ya nguvu itokayo ndani yako ndiyo kadri ya kupokea kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoa kadri ya nguvu kidogo, huyu mtu kwenye Luka angetoa kadri ya nguvu iliyo kidogo, angepokea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na asingepata kabisa, kwa sababu yule alishagoma, usinitaabishe, nimeshalala. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ana uhitaji wa kupata chakula, ampe mgeni wake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakupata kwa sababu ni rafiki yake, alipata kwa sababu ya kadri aliyoitoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakupata kwa sababu anamjua ni mama fulani. Alipata kwa sababu alivyomsumbua. Kwa hiyo na Mungu, ukiendelea sura ya 9, ngoja tusome sura ya 9 kwenye hiyo hiyo Luka 11. Mstari wa 9, sio sura. Luka 11, Luka sura ya 11 mstari wa 9. Ukiendelea anasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 10 anasema kwa kuwa kila aombaye hupokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alitangulia kutanguliza huu mfano kwamba muombe ili mpewe, lakini katika kuomba mjue kwamba yupo aliyekataliwa mlangoni.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba usinitaabishe, nipo na wanangu, lakini hakukata tamaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maombi haitakiwi kukata tamaa.
Amina.
Kwenye maombi haitakiwi kuchoka.
Amina.
Haijalishi una swala gumu kiasi gani na umeomba kwa muda mrefu kiasi gani, haihitajiki kuchoka.
Mm. Eh. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukichoka manake umezuia baraka zako.
Amen. Hallelujah.
Ukichoka umezuia kile unachohitaji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majibu ya maombi yako umeyazuia. Kwa hiyo Mungu anatupa kitu hichi, ametutoa Mbeya tuje mahali hapa ili tuzungumze kwamba upo uliyechoka, usichoke kwenye maombi.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikata tamaa, usikate tamaa, kwa sababu anasema ombeni mtapewa.
Amina. Amina.
Haijalishi itachelewa kiasi gani, mtapewa, kwa sababu anasema anafanya kwa wakati, achelewi wala hawai.
Amina. Mm. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu msingi ni kuwa na uvumilivu.
Amen. Amina.
Ukikosa uvumilivu, manake umekosa vyote.
Hey. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja tuangalie mfano mwingine, kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 5, Yakobo sura ya 5, Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Yakobo 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Nitasoma. Anasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia hapo. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Mstari wa 17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18, akaomba tena mbingu zisitoe mvua, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kwanza pale juu, anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa akiomba kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, mwenye tabia moja kama sisi. Kwa maana yake tabia tulizonazo sisi ndizo alizokuwa nazo Eliya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, haikunyesha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi watu wa siku hizi tunataka tuombe leo, kesho tupokee. Bwana Yesu asifiwe. Au tuombe asubuhi, jioni tupate kile tunachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi mwanzo pale anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Eh. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usipoomba kwa bidii huwezi ukafikia lengo. Eliya alikuwa na lengo la kwamba mvua isinyeshe ili Mungu amdhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eliya angekata tamaa, watu wangeona Mungu wako kitu gani bwana? Bwana Yesu asifiwe. Wangemdharau Mungu aliye hai. Lakini Eliya alikazana kwenye maombi. Hakuchoka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Na unaona mvua haikunyesha, na akaomba tena hivyo hivyo. Ukienda kusoma kitabu cha Wafalme, habari za Eliya zipo kule. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba mara ya kwanza mpaka mara 7, akimtuma mtu wake aende kuangalia, je, mvua inanyesha? Mara ya mwisho ndo yule anayemtuma anamwambia mvua naona kawingu kwa mbali kama ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa ni juhudi ya Eliya. Angechoka tu siku ya pili kwamba basi bwana, itakuwa Mungu anisikii au ameahirisha kunipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka bidii, anataka aangalie uvumilivu wako ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akikupa kirahisi rahisi hauwezi ukasimama kwenye wokovu ulionao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikupa kirahisi rahisi, uwe na uhakika ni lazima wokovu utakushinda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo kwenye maombi ni lazima bidii ili upokee.
Amina.
Haijalishi unaumwa sana, lakini ukikata tamaa uzima wako umeuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbingu zinafanya kazi pale mtu anapoomba, na ndio maana akazungumza hiyo kanuni kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Maana yake msipoomba mbingu zinanyamaza. Ukinyamaza mbingu zinanyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Ngoja tumalizie na kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 9 mstari wa 20. Biblia inasema, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21 anasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ya 10. Sura ya 10 hapo kwenye sura ya 9 weka sura ya 10 mstari wa 9. Anasema, walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mkono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu uliyopendwa sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukisema kiwima wima, maana
Kasimame. Kasimame.
ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiendelea sura ya 10 ni habari ndefu, ila ukisoma sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mwisho, anazungumza kwa habari ya Danieli alipokaa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukianzia sura ya 9 ya 10, Bwana asifiwe sana.
Mm.
Anazungumzia kwa habari ya Danieli alipokaa kwenye maombi siku ya kwanza.
Mm.
Siku ya kwanza Danieli hapati majibu.
Mm.
Siku ya pili Danieli hapati majibu. Siku ya 21 Danieli anakuja kupata majibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Alafu yule malaika aliyeleta majibu anamzungumzisha Danieli, anasema kwamba ulipoweka nia tu ya kuomba pale pale, Bwana Yesu asifiwe,
Eh. Amina.
Mm.
nilikuwa nimepata majibu nikuletee, lakini njiani wakuu wa anga la Uajemi wakanizuia.
Amina.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo alipolizuia, manake siku hizo 21 Danieli alipokuwa anaomba, manake yale maombi yalisaidia mbingu zitoe malaika wa vita kumsaidia malaika wa habari.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli angekwamia siku ya tatu, uwe na uhakika yule malaika angerudi na majibu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Danieli angekwamia siku ya nne, pia malaika angerudi na majibu, kwa sababu wakuu wa anga la Uajemi wametanda na malaika wa habari hawezi akapambana vita.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye kazi yake ni kuleta habari.
Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo ilibidi Danieli aongeze maombi, awe na nguvu kubwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili maombi yale yaende mbinguni, yakamshitue Mungu kule kwamba Mungu bado haijafika.
Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu atume malaika wa vita kumsaidia
Ndiyo.
Amina.
huyu malaika wa habari.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika Danieli angekata tamaa mapema, asingepokea majibu yake.
Amen.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angechoka mapema, asingepata kile anachohitaji.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inatutazamisha namna Danieli alivyong'ang'ania.
Ndiyo.
Biblia inatutazamisha namna Eliya alivyong'ang'ania.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatutazamisha watu kadha wa kadha walivyong'ang'ania.
Ndiyo.
Wasingeng'ang'ania kwenye maombi wasingepata.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu anatukumbusha na sisi kanisa la mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Amen.
Kwamba ili tupokee kile tunachokiomba ni lazima tuwe na nguvu kubwa kwenye maombi.
Amina.
Ili tumshinde shetani anayezuia majibu yetu ni lazima tuwe na nguvu kubwa kwenye maombi.
Amina.
Amina.
Bila nguvu kubwa kwenye maombi hatuwezi kupokea.
Ndiyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Amen.
Na hautoweza kupokea sio kwa sababu Mungu ameshindwa kukupa, au sio kwa sababu Mungu ameshindwa kukuhudumia.
Ndiyo. Eh.
Ni kwa sababu ya wewe hujafuata kanuni aliyoiweka.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutofuata kanuni ni dhambi.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu anatukumbusha kitu cha namna hii, kama tulikuwa wavivu basi tuachane na uvivu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni mambo ya msingi kuzingatia.
Ndiyo.
Tafika mwisho kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tutaendelea vipindi vijavyo.
Amina.
Lakini kabla sijahitimisha, Bwana Yesu asifiwe, natamani tufanye kitu siku ya leo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama upo mtu unaumwa, Bwana asifiwe, una mahitaji mbalimbali, Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Tutaenda kuomba kwa ajili yako, na hata kama hauumwi, ila tutaingia kwenye maombi.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, ya kumwambia Mungu uturehemu.
Amen. Amina.
Yawezekana tulikata tamaa kwenye maombi, ila tunarudi upya.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yawezekana tulishindwa kwenye maombi kuendelea kwa sababu ya vikwazo tunavyopitia, ila Mungu tunarudi tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni kitu cha kukizingatia sana. Tutaomba kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuponye na atakuponya, kwa sababu amesema ombeni ili mpewe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu apewe sifa. Wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayesimama mlangoni ni nani? Ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu anasema nasimama mlangoni nabisha, atakayefungua moyo wake nitaingia ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kwenye moyo wako anabisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyokuwa tunaendelea na maombi, ukiwa una uhitaji na Roho Mtakatifu, uwe na uhakika ataingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutaelekezana vizuri habari za Roho Mtakatifu kwenye kipindi kijacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni wa muhimu tusimame.
Moto wakimbie.
Yaani limamba lingekuwa limemumeza kabisa.
Ewe pepo, ewe pepo,
Lilikuja kwamba limumeze mamba.
ewe pepo,
Kwa jina la Yesu.
Mamba.
ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo,
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu kuchoma.
Mungu anamsaidia.
ewe pepo.
Kwa jina la Yesu.
Haya, piga kelele na uende sasa.
Napiga pia Mungu mpaka lilishika lile mama.
Piga kelele na uende, piga kelele na uende, piga kelele na uende, piga kelele na uende.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Hama. Toka sababu yako. Ondoka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu.
Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka. Ewe pepo jini. Toka. Toka. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Haya, piga kelele na uende, piga kelele na uende.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Imepakwa damu, imepakwa damu ya Yesu Kristo, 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 imepakwa damu, imepakwa damu, imepakwa damu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye nyayo za miguu, kwenye nyayo za miguu, kwenye nyayo za miguu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hama, toka, toka, toka. Nenda, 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 nenda. Nenda kwa jina la Yesu. Nenda, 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 nenda. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu anakukemea sasa, Yesu anakukemea sasa, Yesu anakukemea sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu.
Ni mitimu kwa jina la Yesu.
Yesu anakukemea sasa kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu.
Asante
Kristo, kwa
Kwa jina la Yesu.
jemedari.
jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Simama, simama, simama kwa jina la
Asante mfalme. Asante kimbilio.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Yesu, simama kwa jina la Yesu, simama kwa mamlaka ya jina la Yesu, simama
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo aliye
kwa damu ya agano.
Kwa jina la Yesu.
hai. Wakati tunaomba ulikuwa unajisikiaje? Eti ulikuwa unajisikiaje wakati tunaomba? Eti simama sasa, simama. Wakati tunaomba ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje mwilini? Uelewi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa unatusikia? Eh? Eti nifatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua au kutokujua. Yesu Kristo, niko mbele zako, naomba uponyaji wako. Niko mbele zako, naomba uponyaji wako kwa damu yako. Roho zote mbaya zinazonisumbua zisipate nafasi juu ya mwili wangu, juu ya maisha yangu. Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye. Endelea kusema asante Yesu.
Haleluya Yesu.
Andorobosha
Yesu Kristo jemedari.
andarababasha
Kristo
Robos
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Robos Robos Ramamama Robos Ramamama Rabababasa
Yesu Kristo,
Nikarabosarabo
Kandaramashata Rabos
risanarabo tatikarabo
Uweza wako Mfalme,
Nananana Rabababanda
katikarabasi tikarabo tikara
asili ya amani.
Karamashata
itasanarabo kanaraba
Yesu Kristo Mfalme,
Rebosata
tikaraba tikarabo sikikara
Yesu Kristo jemedari, kwa uponyaji wako Mfalme,
Rindaramashata Randaramasia
nikarabo sanarabo kanaraba
kwa nguvu zako Masia,
Kuramashata
tikarabo sikarabo
kwa uweza wako jemedari,
Ramamamasia
kikarabo kanaraba sanaraba
kwa nguvu zako Masia, roho
Rimamamandasi.
kitaraba
zote za
Ninamkomboa,
nikarabo sikarabo
asili ya amani
ninamkomboa Mena, ninamkomboa
kanaraba sikaraba
arabasaka,
Mena, ninamkomboa
takarabo kataraba
Yesu Kristo
Mena
sanarabi karabo
mfalme wa amani, Yesu Kristo
kutoka kwenye vifungo
takasikarabo Rikarabosika.
Vya nguvu za giza. Ninamkomboa kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza.
Horikarabosika. Sante Bwana Mtakatifu. Sante kwa uponyaji.
Ninamkomboa kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza.
Sante kwa uponyaji. Sante kwa uponyaji Yesu. Sante kwa uponyaji Bwana.
Anakombolewa sasa, anakombolewa sasa, amekuwa huru sasa, amekuwa huru sasa.
Sante kwa ukombozi. Sante kwa Sante kwa ukombozi. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia fensi ya Roho Mtakatifu, ninaachilia fensi ya Roho Mtakatifu, ninafungua macho ya rohoni, ninafungua macho ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa damu ya Yesu. Sante Bwana. Haleluya. Haleluya Mfalme. Haleluya Mtakatifu. Sante Bwana. Sante Yesu.
Yesu, asante.
Sante Bwana. Katika jina.
Unajisikia kinafanyaje? Kikoje? Nataka king'oke kama umetwisha kitu. Kwenye kichwa na kwenye shingo. Bwana Yesu Kristo mtakatifu, Bwana Yesu Kristo mwenye nguvu zote, ninaruhusu uponyaji wako upite sasa, ninaruhusu nguvu zako zipite sasa.
Asante. Asante Bwana. Asante Bwana.
Ninataja uzima wa moja kwa moja kwa mama huyu, ninataja uzima wa moja kwa moja toka utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu, toka utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu, toka utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu, toka utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho zote za magonjwa, roho zote za magonjwa, roho
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mamlaka ya jina la
zote za
Kwa
Yesu,
magonjwa, roho
jina la Yesu.
kwa
zote za
Kwa
mamlaka ya jina
magonjwa
jina la Yesu.
la Yesu
hazina mamlaka kwa
Kwa jina la
Kristo aliye hai,
jina la Yesu,
Yesu.
kwa mamlaka ya jina la
hazina mamlaka kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo aliye hai,
hazina mamlaka kwa damu ya
Kwa damu
kwa
Yesu,
ya Yesu.
mamlaka ya jina la
hazina mamlaka
Kwa
Yesu Kristo aliye hai,
kwa damu ya Yesu.
damu ya Yesu.
Uzima
Kandorobo silia
Kwa
katika jina
ninataja sasa mbele
jina la
la
zako,
bakuria manda
Yesu.
Yesu Kristo aliye
rikosha
uzima ninataja.
hai,
Kwa jina la Yesu.
raiko silia manda ramasha, katika jina la Yesu Kristo.
tangaza uzima kwa mama huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Amena.
Bibi Mary, ulikuwa unajisikiaje wakati tunaanza maombi?
Amen.
Sikia kama nategua, kama tegua sielewi.
Ila ulikuwa unaumwa.
Chembe ya moyo
Sasa hivi inauma? Haiumi.
Amen.
Umepona.
Amepona utukufu.
Amen.
Inanisumbua sana na
Amen. Basi tumshangilie Yesu jamani, amepona.
Amina, amina.
Amen. Na pengine na bado panauma,
Yanauma.
bado yanauma? Hapana, yamepona pia. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu Kristo Mfalme, asante kwa uponyaji wako, asante kwa uzima wako. Chembe ya moyo na miguu haiwezi ikauma tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, ninasihi ukamzungushie fensi ya chuma yako Mfalme, ukamlinde, ukamfunike, ukazidishe uponyaji wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Mungu amekuponya. Amen. Simame, utanifatisha maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono juu, utanifatisha maneno. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua au kutokujua.
Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua au kutokujua.
Yesu Mfalme, ninakusihi leo uingie ndani yangu, ukae ndani yangu, ukae ndani yangu.
Yesu Mfalme, ninakusihi leo uingie ndani yangu, ukae ndani yangu, ukae ndani yangu.
Roho Mtakatifu, ongoza Maisha yangu.
Roho Mtakatifu, Ongoza maisha yangu.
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 Shetani asipate nafasi juu ya maisha yangu.
Shetani asipate nafasi Juu ya maisha yangu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu mfalme.
Yesu mfalme.
Kaa kwangu.
Kaa kwangu.
Siku zote.
Siku zote.
Kaa kwangu.
Kaa kwangu.
Nyakati zote.
Nyakati zote.
Usiniache.
Usiniache.
Niongoze sawa sawa na mapenzi yako.
Niongoze sawa sawa Na mapenzi yako.
Na mapenzi yako.
Na mapenzi yako.
Karibu kwangu.
Karibu kwangu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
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 Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kila baya linalosumbua maisha yangu.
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 Ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Ninalifuta Kwa damu ya Yesu.
Ninalifuta kwa nguvu za Yesu.
Nalifuta Kwa nguvu za Yesu.
Ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Ninalifuta Kwa damu ya Yesu.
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 Inenayo mema.
Inenayo mema.
Inenayo mema.
Inenayo mema.
Inenayo mema.
Inenayo mema.
Ninaisii ikanene mema kwenye maisha yangu.
Ninaisii ikanene mema Kwenye maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo mfalme.
Bwana Yesu Kristo mfalme. Bwana Yesu Kristo mwenye nguvu zote. Bwana Yesu Kristo mtakatifu.
Haleluya Yesu.
Uweza wako na nguvu zako mfalme.
Haleluya Yesu.
Uweza wako na nguvu zako
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
Haleluya mfalme. Haleluya
uweza wako na nguvu
jina la Yesu,
Yesu.
zako mwamba wa
kwa
Haleluya.
uzima.
jina la Yesu, kwa jina la
Haleluya Yesu.
Yesu Kristo mtakatifu mwenye
Yesu, kwa jina la Yesu,
Haleluya mtakatifu.
uweza. Yesu Kristo mtakatifu mwenye nguvu zote,
kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai,
Asante Mfalme.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai,
Yesu Kristo mfalme.
kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Mfalme, wewe
Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mfalme, hakika unaweza Bwana.
katika jina katika jina Yesu.
Yesu wa Nazareti aliye hai,
Satarabos
Amen.
kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
sataraboshatara.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki sana. Amen. Tumefika mwisho wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya kesho ametangaza mwenyekiti, aliniambia jana mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe, wa vijana. Kwa hiyo saa 9:30 tutakuwa na vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote walio kwenye kwaya na wasio kwenye kwaya, saa 9:30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tu si vijana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote, kwa sababu tukiwa kwa Yesu wote ni vijana.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho saa 9:30 tutakuwa tunaanza ibada, na natamani tuzungumze kwa habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha haukosi na hakikisha unaandaa moyo wako ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye kiongozi aliyeachwa ulimwenguni ili atuongoze.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufika mbinguni, kwa sababu anasema Yesu atasimama mawinguni na sisi tutaenda kumlaki.
Amina.
Kwa hiyo pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuinuka kutoka kwenye ardhi tuliyoikanyaga mpaka kumlaki Yesu mawinguni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha kesho haukosi. Kama una mgonjwa nyumbani uje naye. Bwana Yesu asifiwe, ili Yesu azidi kumponya, na usiache kuomba nyumbani.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tuombe kwa ajili ya kuhitimisha. Bwana Yesu Kristo mfalme, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Angalia, ninahitimisha kipindi hichi cha neno. Endelea kuwa nasi hata katika vipindi vingine. Katika jina la Yesu umejifunua kwetu na ukazidi kujifunua kwetu mfalme. Kwa damu yako Yesu Kristo, amen.
Amina.
Amen. Lakini pia wale wenye simu kubwa kubwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunayo TV mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na simu kubwa, ukiingia kwenye YouTube channel utaandika TV RDK 14 kwa herufi kubwa, utatukuta huko mafundisho na mahubiri kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye redio utaingia utaandika redio RDK 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo nitamkaribisha kiongozi atazungumza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila siku huwa nasema kwamba siku za katikati ni siku za kipekee, ni siku ambazo mtu aliyeokoka inampasa afika huko.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Sasa waliobaki leo wamekosa vinono.
Amina.
Kawaambie kwamba umekosa ndugu yangu, usimwache kumwambia.
Amina.
Huu ni mwanzo.
Amina.
Hebu piga kelele, ni mwanzo. Hata ungemsimulia hata jua kama ulivyojua wewe.
Amina.
Huwa nasema kila siku, kile ulichokiona au ulichoambiwa tofauti ipo mbali. Wewe uliokiona unathibitisha kwamba nimekiona, lakini kuambiwa hakitoshi.
Amina. Amina.
Wewe ulioona mwenyewe umeshiba mwenyewe kivyako.
Amina.
Hudhuria kesho uone.
Amina.
Sasa bado Jumapili, bado nini?
Jumapili.
Kamwambia umekosa vingi ndugu yangu.
Amen.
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 Kwa muda huu sitasema mengi mimi, isipokuwa namwinua mzee wa kanisa aombe kwa kuahirisha.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana, asante kwa wakati huu wa jioni wa jua kupunga. Baba, ulikuwa pamoja nasi wakati tunaanza hii ibada, umekuwa pamoja nasi wakati wa sifa, umekuwa pamoja nasi Bwana wakati wa neno. Baba, tazama ni wakati mwingine tena watoto wako tunakwenda kutawanyika mahali hapa. Kimwili Bwana tunakwenda kutawanyika, lakini kiroho Bwana ukatukusanye kuwa fungu moja, ukatukumbushe mwaminifu yale tuliyojifunza, ukatukumbushe Simba wa kabila la Yuda ya kwamba tusichoke katika kuomba. Mungu kaseme nasi hata usiku wa manane, ukatulinde na malaika wako mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Kundi hili Bwana linakwenda kutawanyika, wengine Bwana wanakwenda kuvuka barabara. Yesu, kuna vyombo vya moto ambavyo Bwana havina roho. Mungu, ninaomba sasa ukatembee na kila mmoja wetu kwa ajili ya ulinzi wako mwaminifu katika jina la Yesu Kristo, na watumishi wako waliopo mahali hapa Mungu, hata watakapokwenda kuondoka, Mungu kawape ujasiri mwingi kama jinsi ambavyo Bwana ulikusudia wewe mwenyewe mfalme, hata ukawatuma ukawaleta mahali hapa Bwana, ukijua ya kwamba tuna shida mbalimbali. Mungu, sema na watu wako katika jina la Yesu Kristo, na wakabidhi mbele zako Mungu wetu, ukaseme nao katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baada